Hivyo ndivyo walivyoingia wafuasi wa Chama cha Ukombozi wa Umma katika ofisi za Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kwa tambo na burudani ya ngoma wakati wakimsindikiza mgombea wao ndugu Salum Mwalimu aliambatana na mgombea mwenza Bi Devota Minja. Lakini pia katika msafara huo Mheshimiwa Hashim Rungwe ambaye ndo mwasisi wa chama hicho naye alikuwa nyuma kuwasindikiza wagombea hao. Akizungumza na vyombo vya habari baada ya kuchukua fomu, mgombea pendekezwa wa urais wa chama cha Chaumma ndugu Salum Mwalimu ametaja baadhi ya vipaumbele vya chama hicho kuwa ni kuhakikisha wanaleta mabadiliko katika katiba mpya.
Sheria, tutakwenda kufumua sheria zote ambazo Watanzania wana kiu nazo. Mabadiliko msingi wake ni kwenye katiba. Tunawaahidi Watanzania tutakwenda kusimamia mabadiliko na nchi hii itapata katiba mpya. Hatuna woga wowote, hatuna hofu yoyote. Tunatamani kuona bunge lenye uhuru, tunatamani kuona mahakama yenye uhuru, tunatamani serikali inayoangalia matakwa na maslahi ya watu, sio kulindana, na tunahitaji vyombo uhuru vya habari vyenye uwezo wa kutupia jicho na kusema, na tunahitaji wananchi wenye furaha, na furaha hiyo nafikiri tutaijengea misingi kwenye haki.
Naye mgombea David Daudi Mwaijojele amechukua rasmi fomu ya kugombea nafasi ya urais kwa tiketi ya chama cha kijamii CCK katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu akiwa ameambatana na mgombea mwenza Bwana Masudi Ali Abdalla. Kubwa zaidi alilozungumza ni kuendesha kampeni zinazolenga masuala yenye kugusa maisha ya wananchi moja kwa moja.
Tumeona mara nyingi wafanyakazi wote walioko kwenye ajira sasa hivi wanaogopa kustaafu kwa sababu ya mazingira. Sasa sisi CCK tuna mikakati mizuri ya kuandalia mazingira mazuri kwa wastaafu ili nyie vijana mchukue hizo nafasi. Kwa maana kwamba wanaogopa ni mtu anakuwa anafanya kazi hana hata kiwanja, hana hata nyumba, anawaza nikiacha kazi nitaishije jamani. Sasa tunasema kwamba serikali ya CCK kwa ridhaa ya wananchi wakitupa kuongoza nchi hii, tutatengeneza yale mazingira ya kuwakata kodi ya wafanyakazi na kuwajengea nyumba huku wakiwa wanafanya kazi. Kwa hiyo anaiona nyumba yake ile pale akistaafu anapaa kuishi na familia yake. Na vivyo vivyo tuna mikakati kwa wananchi wa kawaida, wafanya biashara, wajasiriamali wadogo, wachimba migodi, waandishi kama nyie, kuwawekea mazingira mazuri ya kuweka hata mia mia inapofika mwisho wa mwaka CCK itakusupport wewe kwenye kibanda chako.
Leo ni siku ya nne ya zoezi hilo tangu INEC ifungue dirisha hilo, na mpaka sasa jumla ya wagombea urais kupitia vyama mbalimbali tayari wameshachukua fomu ya kuwania kiti cha rais na makamu wa rais katika uchaguzi mkuu unaotarajia kufanyika Oktoba mwaka huu.